Kwa maana ya mtafiti au kwa nafasi yoyote ulionayo, lazima usome ili usipitwe na nini na wakati. Hata wale ambao wanajiona kabisa wana miaka 59 bado mwaka mmoja, lazima waende shule. Sisi unaweza ukatumikia hapa miezi 6 ukatufanyia mambo makubwa sana ambayo ulikuwa tayari. Kwa hiyo sisi tutakupeleka shule, kile kipindi kifupi kilichobaki kabla ya kustaafu, sisi tutakutumia. Na huo ujuzi wako watu, kwa sababu unafanya kazi na watu, watu wanaweza ukawa wamefanya utafiti huo ukawa umewarithisha watu. Jamani, sisi tunakuhitaji. Msifike sehemu mkajikatia tamaa. Mtu akajiona mimi bado na miaka 2 ya kustaafu, hivi naenda kusoma hivi nifanyeje? Ujue jamani, kuna maisha baada ya ustaafu. Yes, kuna maisha baada ya ustaafu. Sio kwa maana kwamba ukienda shule maana yake utaitumikia serikali katika serikali. No, kuna maisha mengine unaweza ukatoka hapa ndani ukaenda uraiani ukafanya shughuli zako binafsi. Watendaji wako kwa wizarani, isifike sehemu tu wao wanakaa pale wizarani na kufanya kazi na mafaili. Kama wewe kitengo chako kinahusiana na hii taasisi, waje waone kazi mnazofanya, na sio watu wangu tu, hata taasisi nyingine, viongozi wengine wanapopita huko mtaani, tutawahitaji waje. Ukishafika hapa TPRI jamani, ndio utakapojua kwamba hapa kumbe kuna kazi za msingi zinazofanyika. Lakini kama unapita tu kwa barabarani, anaweza mtu akawachukulia kwa ile lugha kwamba ni hapa hawa watu ni poa. Mimi sio poa, mko vizuri sana. Msikate tamaa, hebu tembeeni vifua mbele. Mimi katibu mkuu wenu nawapenda sana, lakini zaidi napenda watu tufanye kazi. Mkiona kuna mambo Dr. Mollel hapa anashindwa kuwatatulia, nileteeni mimi. Mimi nitaona namba yangu ya simu, atakuwa ananipigia au tutawakatazeni. Nipigieni simu niambieni mambo ya msingi na viuatilifu vingine havifanye kazi vizuri huko mashambani. Na nina imani kabisa na ninyi ni jambo mmekutana nalo, kwa sababu ninyi ndio wahusika katika hilo. Mimi nilitembea kwenye mashamba ya pamba, niliwahi kwenda Ngudu kule Mwanza, Sengerema, nilikutana na wananchi wakanieleza bayana ya kwamba kuna viuatilifu vinaletwa, lakini tukivitumia mashambani havitoi madhara, havitoi matokeo yaliyo chanya, kwa maana kwamba kuna viuatilifu vinatumiwa na wakulima wakiwa na imani kwamba hivi viuatilifu vinaua wadudu mara moja, lakini viuatilifu vinatumiwa na wale wakulima. Mkulima anafika sehemu atatumia hicho kiuatilifu kwa zaidi ya wiki moja, lakini haoni matokeo. Wale wasumbufu, wale wadudu wale wasumbufu wanakuwa bado wanaonekana wako kwenye mimea yake, kwa maana ya zao la pamba. Na wao wakafika sehemu wakasema hii hali hii inajitokeza kutokana na kwamba kuna viuatilifu visivyo, wanatumia neno nini, visivyo bora, bandia, viuatilifu bandia. Sasa hii ni changamoto kwetu sisi TPRI, hiyo nawachia kama changamoto. Tumieni muda wenu mwingi. Najua hapa wapo watafiti na wataalamu ambao wanakwenda kuangalia suala zima la matumizi ya viuatilifu. Ipo inaweza kuwa na sura mbili tofauti. Inawezekana kabisa kwamba kwa sababu mipaka yetu ni mikubwa, tukawa pengine kuna viuatilifu vimeingizwa kwa njia za magendo, kwa njia za panya, na hivyo viuatilifu vikawa havifanyi kazi vizuri, vikawa ni viuatilifu bandia. Kwa hiyo hilo nalo lazima ninyi wataalamu ambao ninyi ni watafiti mwende mkajiridhishe, na sio katika zao la pamba tu, ni katika mazao yote ambayo yanalimwa hapa nchini. Lakini la pili ambayo inaweza kuwa tatizo pia kwa wakulima wetu, inawezekana kabisa ya kwamba wakulima hawajui matumizi bora ya nini, ya viuatilifu. Akawa sasa yale maelezo namna gani yameweza kutolewa, yametolewa na nani, au mwananchi mwenyewe akawa anafikiria hiki kiuatilifu tulitumia mwaka jana kilikuwa na mchanganyiko huu, bila kujua kwamba kuna vitu vinabadilika pale, kuna mambo ya mills na vitu kama hivyo. Sasa kama mizi jana kwa jana umetumia mizi 500, ni wazi kabisa kwamba mchanganyiko utakuwa tofauti na pengine na kiuatilifu kilichotoka mwaka huu ni mizi 250. Nafikiri hiyo yote tunaelewana katika hilo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wataalamu kutoka TPRI kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu bora ya matumizi ya viuatilifu kwa wananchi, kwa maana wakulima wanaotegemea sisi, lakini pia tufanye kazi yetu ya msingi ya kuhakikisha ya kwamba viuatilifu vyote bandia haviingii nchini. Na si hivyo tu, pia tutaongea na mamlaka nyingine kuweza kuangalia adhabu ya kutolewa kwa mtu anayeingiza nchini viuatilifu bandia. Adhabu inatakiwa hiyo adhabu kubwa zaidi Ambayo sasa itatoa sura kamili ya kwamba sasa yule mwenye wazo lolote la kujiingiza katika hii biashara ya kuingiza vitu bandia hawezi kuthubutu hata mara moja. Kwa hiyo na sisi Wizara ya Kilimo, kwa sababu mimi ndio mtendaji mkuu, tutahakikisha ya kwamba viuatilifu vyote bandia haviingii nchini, na endapo atakamatwa mtu yeyote anayeingiza viuatilifu bandia nchini, adhabu kubwa itatolewa, ambayo itakuwa ni fundisho kwa mtu mwingine mwenye nia ya kuweza kuingiza viuatilifu vya namna hiyo.
Ni labda nikupe tu taarifa ya mafanikio ya utekelezaji wa majukumu kuanzia 2016 mpaka Januari 2020. Kubwa ilikuwa ni kuratibu na kufanya utafiti wa viuatilifu na bioanuwai na kudhibiti biashara ya viuatilifu. Na katika kufanya hizo shughuli zenyewe ni kama kutoa vibali vya uagizaji wa viuatilifu, vibali vya kuuza, vibali vya kusajili, vibali vya ufukizaji wanaofanya fumigation, vibali tu vya unyunyiziaji, uchambuzi wa viuatilifu na kutoa zile certificate za analysis ya quality, quality control ya viuatilifu. Kwa hiyo kwa kipindi hicho jumla ya vibali 6310 vilitolewa kwenye hizo shughuli tofauti tofauti. Alafu vile vile tunajali afya za watumiaji. Kwa hiyo TPRI tuna kifaa maalum kinaitwa ACHE test. Tunapima mabaki ya viuatilifu kwenye damu za binadamu. Kwa hiyo sana sana tulianza na wale watu wanaotumia viuatilifu kwa wingi kama kwenye mashamba ya horticultural crops na hasa maua vile vile. Kwa tulikuwa tunawatembelea wale wafanyakazi wanaogusana na viuatilifu zaidi, tulikuwa tunawapima. Kukuta mtu labda level ile ya viuatilifu imekuwa kubwa sana, tunawaambia wale waajiri wao kwamba huyu mtu sasa hivi apumzishwe, labda akae ofisini ili kile kiwango cha sumu kipunguke mwilini, na kuwashauri kutumia protective gears ili wasizidi kuathirika.
Kupungua. Yes.
Lakini tumeextend sasa hivi tunakwenda hata kwa wakulima wa kawaida sasa.
Okay.
Tunazunguka sasa hivi, tumepanua wigo, tumefika mpaka Songwe, mpaka wapi, na tunaendelea ili wakulima wajue kwamba viuatilifu na kuwapa mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu.
Mm.
Ni wagumu kwa kweli, kwa sababu effect ya kiuatilifu sio hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo wengi huwa wanatend kudharau.
Yeah, ndio. Mm.
Yaani mtu anaona tu sio kama corona.
Sio kama corona.
Yaani mtu anaona kwamba kama ni miaka 10 ijayo, yani haelewi hata yeah.
Mm. Yes, ndio. Okay.
Mafunzo mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali, tumetoa kwa wafanyabiashara, tumetoa kwa wakulima, tumetoa hata kwa watunga sera, kwa mfano wakuu wa wilaya, maafisa tawala. Tulizunguka kwenye wilaya mbalimbali kama 19 tukitoa mafunzo. Kwa jumla watu 2400 walipata. Na pia tunafanya ukaguzi kwenye maduka na godown ambazo zinatunza vile viuatilifu, na jumla ya maduka na magodown 3439 kwa kipindi hicho zimekaguliwa na kuwapa watu kwa kuangalia kama wanafuata sheria.
Mm. Ndio.
Na mkuu tu nieleza kwamba mafunzo tunayotoa kuacha ukaguzi, mafunzo tunayotoa kwa wakulima huwa hatuchaji kabisa, ni bure.
Mm. Okay.
Hata maafisa ugani ni bure.
Mm.
Mafunzo tunayochaji ni yale tu ya wafanyabiashara.
Mm. Ah, okay, okay.
Wale ndio tunatakiwa, wakulima tunatoa bure kabisa. Na kila mafunzo tunayofanya tunahakikisha maafisa ugani wanakuwepo wengi, wanakuja bure, labda watapata tu chakula ili tu waweze kupeleka ile elimu kule kwa wakulima.
Mm.
Maana kuwapata wakulima wote huwa sio rahisi.
Mm. That's what I'm going to.
Ingawa tunachukua wale lead farmers wanaingia pale kupeleka elimu kule.
Mm. Okay.
Na tatizo ndio ile la maafisa ugani kwamba kwa kweli kama wakishaingia kwenye wizara yetu, yani nafikiri itasaidia sana.
Mm. Ah, okay, okay.
Maana sasa wakiwa TAMISEMI ni ngumu.
Wako TAMISEMI.
Lakini ukija huko kwetu ukipata ile elimu, sababu wao wanakuwa na wakulima kila siku, ni rahisi kupeleka ile elimu kule kuliko sisi watafiti, maana sio rahisi kuzunguka nchi nzima.
Ndio. Sawa.
Yeah. Na pia haya mafunzo ambayo zamani tulikuwa tunayatoaga hapa TPRI mara mbili kwa mwaka, lakini tukaona ili kuwasaidia wadau wetu tunawafuata huko walipo, tunawaambia wakijiorganize watu kama 50, basi tunawatuma wataalamu wanakwenda wanafundishia kule kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapunguza zile gharama za wao kuja huku na kukaa huku.
Mm.
Kwa hiyo tumefanya, na kwa kipindi hicho tumeweza kufundisha watu 1346.
Sawa.
Na pia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi mkuu, nafikiri tunajua kwamba tumeingiliwa na visumbufu ambavyo havikuwepo kabisa.
Mm.
Kumekuwa na fall armyworm, Kumekuwa na kantangaze, na kama tunavyoona mpaka sasa hivi tena corona imeingia.
Okay.
Sasa tunataka hata watu watunga sheria tunawaita nao wafahamu. Kwa tumetoa mafunzo mpaka bungeni, tumetoa mara mbili. Ya, tumetoa kwa wizarani, tulikuja tukatoa kwa wakuu wa idara ya na kuna wadau wa mazingira na bioanuwai chini ya ofisi ya makamu wa rais tulitoa hapa Arusha. Baraza la makatibu wakuu pia tulikwenda kutoa elimu kule ili wapate tu kuelewa, maana mtu mwingine akisikia kantangaze hata hajui ni kitu gani. Kwa hiyo tukataka tu ili wote kwa pamoja Tanzania tujue ni nini, ili tukiwa tunazungumza Tuwe na uelewa pamoja.
Tuwe na uelewa pamoja.
Yeah. Na shughuli nyingine ambayo nilisema ni ile ya kuhakikisha kwamba mimea na mazao yake yanayoingia nchini ni salama, kwa sababu hatutaki tena magonjwa haya ambayo wanaita quarantine, yaani ugonjwa ambao huko nchini kwetu hatutaki tena uingie, na ulioko kwetu hatutaki pia kuupeleka nchi zingine. Kwa hiyo tuna kitengo ambacho hicho nimekwambia kiko nje ya fence na ni sehemu yetu. Na tumeweza kufanya kukagua mimea hiyo na kutoa vibali na pia kukagua kwenye quarantine. Kwa mfano mmea ukija unaweka kwenye quarantine, unaupa muda fulani hivi kama miwa na mazao mengine unaipa muda fulani kuangalia kama yale magonjwa ambayo hayapo nchini hayapo kwenye mmea huo. Na kwa kipindi hicho wameweza kukagua mimea kama 3,000 na kitu hivi kwa kipindi hicho kuanzia 2016.
Okay.
Yeah. Vile vile kitu ambacho tumeweza kufanya kwa kipindi hicho, hata wizara yako mkuu ilianzisha, ilisema tuwe na kanzidata kama ulivyosikia zile bodi ambao na kanzidata ya wakulima, lakini hata taasisi kama sisi TOSCI, TFRA tuliambiwa tuwe na kanzidata ya wafanyabiashara wetu. Kanzidata hiyo imeshaanza kazi na mpaka sasa hivi wafanyabiashara 3,068 wameshaingiza kwenye kanzidata, na ni rahisi hata kuwafuatilia kujua kwamba mtu fulani yuko Kilombero ana duka mahali fulani, kijiji fulani. Kwa hiyo inakuwa hata ni rahisi sasa kwa monitor na kujua wale ambao wanafanya biashara bila kufuata sheria, bila kujiandikisha. Maana kuna wale wanaofungua maduka bila hata kuja kwa TPRI na kupata yale mafunzo na kupata vibali. Kwa hiyo itatusaidia sana kwenye ufuatiliaji ya wale wafanyabiashara feki. Na pia kuna huu mtandao ulioanzishwa unaitwa ATMIS, Agriculture Trade Management Information System, ambayo hiyo inamsaidia mfanyabiashara wa viuatilifu aweze hata kwa apply kibali chake akiwa huko huko, sio lazima afunge safari kuja TPRI. Akiwasiliana pale kwenye internet, nafikiri msajili ataelezea vizuri kule, anaweza kupata kibali akiwa huko huko na inachukua tu masaa kuliko mtu aanze kufunga safari inachukua wiki au wiki mbili. Kwa hiyo inaharakisha sana utendaji kazi kwa wadau wetu wa vyuo zote ndio. Kwa hiyo naweza nikasema mafanikio ni pamoja na hizo kanzidata pamoja na hiyo ATMIS, na pia taasisi iliweza kuendesha kongamano kubwa sana la kitaifa ambalo lilihusisha vyuo vya sayansi, vyuo vya kilimo, ilihusisha maafisa ugani kutoka halmashauri zote Tanzania, na aliyekuwa mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hasunga, na makampuni yote yanayofanya biashara za viuatilifu walikuja na wakulima. Na hii yote tu ilikuwa ni kujenga uelewa wa pamoja ili inavyotokea sitofahamu kwenye viuatilifu, yaani sio kila mtu anamtupia mwenzake kwamba mchawi ni TPRI, mchawi ni mkulima, mchawi ni mfanyabiashara. Na sambamba na hiyo pia tulikuwa na kikao na wafanyabiashara wa viuatilifu ambao tulikaa kwa pamoja na tukaweka mikakati kwamba kiuatilifu kikiingia kikaonekana ni kibovu, ni nani awajibike. Kwa hiyo tukaweka mikakati ya kwamba kuanzia unavyoagiza hapa TPRI, unapopata kibali na unavyoingiza na unavyouza, ili waweze kufuatilia wakishirikiana na sisi, kwa sababu ni jukumu lao, ili tuhakikishe kwamba wakulima wanapata viuatilifu ambavyo ni bora ili kuongeza tija kwenye kilimo. Tuko kwenye mchakato wa ku accredit maabara zetu kwa sababu kama nilivyosema hii taasisi ilikuwa ni zamani sana, kwa hata majengo yenyewe yalikuwa ni mabovu. Kwa hiyo tumeshafanya ukarabati, nafikiri tutaenda kuona kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunakwenda kwenye zile hatua za kupata ithibati, kuwa na zile SPO, zile Standard Operating SOPs, pamoja na mambo mengine na training ya wataalamu pamoja na of course kununua vifaa Na tumenunua vifaa vya kisasa kabisa, kama kuna hii HPLC tumenunua juzi, kuna ingine inaitwa GC Tuvo, mimi sio mkemia, naweza nikakosea. Kuna nyingine tunataka kununua GCMSMS. Hizi zote ni katika kufanya, tunafanya analysis na sisi tuwe kwenye level moja na international maabara zingine, ili matokeo yatakayotoka hapa, hata mtu mwingine akifanyia Nairobi au akifanyia Marekani, yote yawe na majibu sahihi ili yaaminike.